That they deserve.
Elsewhere, livestock farmers in Narok County have been urged to embrace a vaccination campaign set to be launched in January next year. EALA Member of Parliament David Sankok emphasized the campaign's benefits and cautioned farmers against misinformation. Some residents have already expressed their willingness to participate.
Kama mkulima wa ng'ombe ama mfugaji, ninaamini ya kwamba yale yote ambayo serikali anasema tufanye, lazima tufanye, kwa maana kuna manufaa mbele.
Tulienda kwa William Ruto tukamwambia wale wakulima wa kahawa wako na coffee board, wale wakulima wa tea wako na tea board, wale wa cereals wako na cereal board, lakini sisi hatuna livestock board. Kwa hivyo tukamwambia William Ruto tunataka livestock board. Tukamwambia William Ruto wale wakulima wanafaidika kwa subsidized fertilizer, lakini hiyo mbolea ng'ombe yetu haiwezi kula. Kwa hivyo hata sisi tunataka faida kutoka kwa serikali. Faida ambayo tunapata ni kuvaccinate wanyama ili ile maugonjwa ya wanyama kama foot and mouth na PPR iishe, kwa sababu tunapoteza ng'ombe milioni 1 kila mwaka kwa maugonjwa.
Now, officers from the National Biosafety Authority have held a public engagement.